Tundu Antiphas Lissu amejikuta yupo katika wakati mbaya, na hii ni baada ya kuingia kwenye vita na Kigogo. Wote mnafahamu Kigogo ni mtumiaji maarufu sana wa mtandao wa Twitter ambaye kwa namna moja ama nyingine anatumia profile ya picture ya Jay-Z. Hakuna anayemfahamu Kigogo, hakuna anayefahamu Kigogo anaishi wapi, familia yake ni ipi, ni mwanasiasa wa chama gani ama ni mwanaharakati wa namna gani, anaishi wapi. Kigogo jina lake limekuwa maarufu sana kutokana na namna ambavyo huwa anakosoa serikali, lakini licha ya hivyo Kigogo mara kadhaa ameonekana kuzungumza vitu vya siri ambavyo wengine tunakuwa hatuvifahamu, lakini yeye anapovizungumza vinakuja kutokea na inaonekana ni wazi anaielewa vizuri miundo mbalimbali ya serikali. Kama una kumbukumbu vizuri, hata tetesi za juu ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli zilianzia huko katika mtandao wa Twitter, ambapo Kigogo ndiye alikuwa mwanzilishi kabisa wa mwanzo wa kuzungumza juu ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa hivi leo Tundu Antiphas Lissu amejikuta akiporomoshewa matusi, lakini pia Kigogo akimtisha kwamba atamwaga siri zake zote hadharani kwa sababu yeye si mtimilifu na mafaili yake mengi anayo Kigogo, ambapo anasema Tundu Lissu kama akiendelea na hiki ambacho amekianzisha basi atamwaga mafaili yake yote hadharani. Mara nyingi Kigogo amekuwa ni mtu wa kutishia, lakini pindi unapoenda tofauti na alichokizungumza amekuwa akitoa mafaili ambayo hayajulikani ni wapi anayatoa. Kigogo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika kitu ambacho ilikuwa ni majibu ambayo yalitoka kwenye ukurasa wa mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Jasusi, ambapo aliandika Lissu ataingia kwenye vitabu vya kihistoria kama mwanasiasa pekee aliyeweza kumshut down Kigogo, ambapo Kigogo alikuja kuijibu tweet hiyo kwa kusema ogopa sana kuzaa mtoto halafu akaishia kuwa choko. Haya ndiyo madhara yake. Sasa Lissu kwangu ni mshamba tu kama alivyokuwa Meko na Zitto wanaokutuma. Lissu anayedhani atakomboa nchi kupitia Clubhouse na Space anizime mimi, you must be dreaming, dada Mpogolo mishavu ya paka. Hayo ni miongoni tu mwa maneno makali ambayo Kigogo mara zote amesikika akiyazungumza. Usishtuke kusikia anatukana mtu mishavu ya paka. Lakini hakuishia hapo Kigogo, ambapo kijana mwingine alikuja kwa kututi ambaye anatambulika kwa jina la Hope alisema Shemas unatukosea sana, ambapo Kigogo alisema nakosea nini? Nakosea wapi? Mimi simwogopi mtu yeyote, mimi simpigii mtu yeyote, na narudia, kama kweli Lissu anataka watu waandamane, awalete wanaye akina Edward watangulie mbele, atoe ujinga hapa. Huyu Hesco Kabunda alisema Shemas, hao wanataka kuwachonganisha tu wewe na Tundu Lissu. Ambapo Kigogo alisema Lissu alishasema mimi sina akili na nina mawazo ya kijinga, huyo tutaparuana siku zijazo, maana hayuko clean kama anavyotaka kujiaminisha kwa watu, si anautaka urais tena 2025 tutakutana huko. Kigogo anazidi kusema kwamba Tundu Lissu hayupo clean, kwa maana kwamba si msafi kama ambavyo anajiaminisha kwa watu. Lakini huyu Call 26 asema ni huyo huyo Kigogo 2014 aliyempigania Lissu kwenye uchaguzi. Kigogo akaja na kumjibu ni mimi ndiyo, na kutokuwa na akili kwangu mimi sinaga mikataba ya kudumu na marafiki wa duniani. Rafiki pekee ambaye ninadumu naye ni Yesu pekee. Huyu Fikra Tunduizi alisema Shemas azimike hivi hivi, huyo jamaa haachi kutoa kila leo, kuota kila leo. Kigogo amemjibu amesema angekuwa anasimamisha tungemuolea mke ili akili imtulie. Sasa ndiyo bahati mbaya ni mpunga linanenepa mashavu na makalio tu kama paka hotelini, ndiyo maana haliachi kuota. Hicho ndo kitu ambacho Kigogo aliweza kukiandika, na Kigogo ameonekana kureplay kwenye komenti za watu wengi sana, ambapo hii hapa ameandika, narudia tena, inawezekana hujanielewa, mimi simwogopi mtu yoyote humu na sijawahi kumwogopa mtu yoyote, ndiyo maana awe anajiona mkubwa kiasi gani, akinizabua na mzabua, simple kabisa. Hayo ndo mambo ya Shemas. Huyu Madenga anasema Shemas, mimi naona Lissu akija huku Wanamweka ndani na yeye, kwani wana hasira sana na yeye. Hayo ndo mambo ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa kwamba Kigogo anamuita Punga Tundu Antiphas Lissu. Hatuwezi kuthibitisha juu ya jambo hili, kwani huyo ndo Kigogo ambaye mara zote amekuwa akikosoa sana mambo ya serikali, na kwa siku za hivi karibuni alionekana moja kwa moja ni mtu ambaye anasapoti harakati za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea tunaingiwa na wasiwasi kwamba Kigogo ameanza kujitoa juu ya kusapoti Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hatujui ni tofauti zipi ambazo ameziona, pengine ameona hawako sahihi na ndio maana ameamua asimame upande mwingine. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Tundu Antiphas Lissu amejikuta yupo katika wakati mbaya, na hii ni baada ya kuingia kwenye vita na Kigogo. Wote mnafahamu Kigogo ni mtumiaji maarufu sana wa mtandao wa Twitter ambaye kwa namna moja ama nyingine anatumia profile ya picture ya Jay-Z. Hakuna anayemfahamu Kigogo, hakuna anayefahamu Kigogo anaishi wapi, familia yake ni ipi, ni mwanasiasa wa chama gani ama ni mwanaharakati wa namna gani, anaishi wapi. Kigogo jina lake limekuwa maarufu sana kutokana na namna ambavyo huwa anakosoa serikali, lakini licha ya hivyo Kigogo mara kadhaa ameonekana kuzungumza vitu vya siri ambavyo wengine tunakuwa hatuvifahamu, lakini yeye anapovizungumza vinakuja kutokea na inaonekana ni wazi anaielewa vizuri miundo mbalimbali ya serikali. Kama una kumbukumbu vizuri, hata tetesi za juu ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli zilianzia huko katika mtandao wa Twitter, ambapo Kigogo ndiye alikuwa mwanzilishi kabisa wa mwanzo wa kuzungumza juu ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa hivi leo Tundu Antiphas Lissu amejikuta akiporomoshewa matusi, lakini pia Kigogo akimtisha kwamba atamwaga siri zake zote hadharani kwa sababu yeye si mtimilifu na mafaili yake mengi anayo Kigogo, ambapo anasema Tundu Lissu kama akiendelea na hiki ambacho amekianzisha basi atamwaga mafaili yake yote hadharani. Mara nyingi Kigogo amekuwa ni mtu wa kutishia, lakini pindi unapoenda tofauti na alichokizungumza amekuwa akitoa mafaili ambayo hayajulikani ni wapi anayatoa. Kigogo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika kitu ambacho ilikuwa ni majibu ambayo yalitoka kwenye ukurasa wa mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Jasusi, ambapo aliandika Lissu ataingia kwenye vitabu vya kihistoria kama mwanasiasa pekee aliyeweza kumshut down Kigogo, ambapo Kigogo alikuja kuijibu tweet hiyo kwa kusema ogopa sana kuzaa mtoto halafu akaishia kuwa choko. Haya ndiyo madhara yake. Sasa Lissu kwangu ni mshamba tu kama alivyokuwa Meko na Zitto wanaokutuma. Lissu anayedhani atakomboa nchi kupitia Clubhouse na Space anizime mimi, you must be dreaming dada Mpogolo.